Lakini huyu si ndio yule yule alionekana hafai pale kwenye kuwania urais wa TFF?
Ndo huyo huyo.
Hivi alikatwa eh?
Kwa mujibu wa mwenyekiti ambaye alikuwa anasimamia uchaguzi wa TFF, alishindwa kufikia vigezo ambavyo vilikuwa vinatakiwa vya mtu kugombea urais. Na hii
Na vigezo vilitajwa au ndo vigezo?
vigezo vilitajwa.
Mhm.
Kulikuwa kuna mtihani mzito wa kupata wadhamini, watu ambao wanakuendorse kwenda kugombea huo urais.
Mm.
Kulikuwa kuna wajanja wengi wa mjini walikuta wameshachukua endorsement zote. Kwa hiyo ukienda mikoani hakuna kitu ambacho unakipata.
Mm. Okay.
Na Dina, mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo ambao umejitengenezea wenyewe dunia ya kwake.
Mm.
Una mifumo ya kwake mingi ni ya kihuni na kiselasela sana, ambayo watu wengi waadilifu na watu wenye weledi kwa kiasi kikubwa sana huwa wanakuwa kisiki.
Mm.
Wako watu wengi sana huwa wanatamani kwenda kuongoza mpira wetu, sio kwenye shirikisho tu, hata kwenye vilabu vyetu, lakini wanarudi nyuma kwa sababu ya mifumo ile ya kisela na uhuni ambao umesetiwa pale, huwezi kutoboa.
Mm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo hivyo ndio moja kati ya vitu ambavyo vilimfanya Ali Mayay akose nafasi kwa mara ya pili. Mara ya kwanza aliqualify akaenda kugombea.
Mhm.
Mara ya pili ameattempt, hana vigezo.
Hana vigezo, havijatosha.
Yes, lakini kwa sababu serikali haiendeshi mambo yake kihuni na kisela, ni mifumo ambayo imenyooka inafuata weledi, wamempa nafasi Ali Mayay.
Nataka kuitambua hii nafasi ipoje.
Hii nafasi ni mkurugenzi wa michezo kwenye wizara zote.
Mhm.
Huo kunakuwa kuna katibu mkuu na kuna wakurugenzi wa kila idara.
Mhm. Mm.
Kwa mfano, nature ya wizara yetu ya sanaa, utamaduni na michezo, maana yake kuna kurugenzi inayodeal na maendeleo ya michezo.
Mm.
Kwa hiyo watu ambao wanatunga sera, watu ambao wanaenda kusimamia, watu ambao wanamwandalia mipango waziri, kwa sababu waziri si lazima awe mtaalamu.
Mhm.
Kwa hiyo behind yeye kunatakiwa kuna wataalamu, ndio watu kama huyu Ali Mayay.
Okay.
Kwa hiyo huyu amewekwa nyuma, tunatarajia kwenda kuona sera mpya za michezo zikienda kuwa introduced ambazo zinaakisi dunia tulionayo kwa sasa na mipango yote ya kwenda kusimamia maendeleo ya michezo yote nchini.
Mm. Okay. Mm.
Kwa hiyo kule TFF alikuwa anatafuta urahisi tu wa kwenda kusimamia mpira, lakini huku ni michezo yote.
Urais.
Kwa hiyo kuwa rais wa TFF na kuwa kaimu mkurugenzi wa maendeleo ya michezo, vyeo vyake vikoje?
Bosi ni mkurugenzi, kwa sababu kimsingi michezo yote kwenye nchi ni mali ya serikali.
Mm. Okay.
So serikali imedelegate kwenye hivi vyama wasimamie maendeleo ya hii michezo kwa niaba ya serikali. Kwa hiyo serikali ndiko ambako aliko Ali Mayay.
Yuko serikali.
Huyu ndio anatunga sera. Kwa hiyo atawaita watu wa TFF wakae chini, awaite watu wa boxing wakae chini, wa riadha, basketball na michezo yote. Halafu wamsikilize mmoja baada ya mwingine, washauriane namna ya kuboresha sera zetu ili yeye azipeleke sasa serikalini kwenda kuombea budget kupitia wizara na vitu vingine, kusimamia utekelezaji, kuhakikisha kwamba mambo yanaenda. Kwa hiyo huyu ni bosi mpya wa TFF ambaye amekuja.
Okay. Mi wanawaambiaga watu kwamba unaweza ukahisi Mungu kakunyima ndizi, ukaililia ndizi, kumbe kakuandalia mkungu mzima.
Mkungu.
Kwa muda huwa
Na
una namna yake ya kukupa majibu.
Kwa possibly Ali alikosa ndizi kwenye urais wa TFF, sasa amekutana na mkungu kwenye ukurugenzi wa maendeleo ya michezo.
atakula na wauni wale waliomnyima.
Ali ni mmoja kati ya vijana waadilifu.